Yes, karibu sana mwanamichezo, tuweze kujuzana hapa ya kimichezo. Asante sana kwa ambao umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Bana, jana Simba walikuwa katika Press Conference kuelekea katika mchezo wa hii leo kati ya Singida Black Stars dhidi ya Simba Sport Club, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 kamili pale katika uwanja wa Singida, sio? Sasa basi, kocha Fadlu Davids aliulizwa maswali mengi sana kuhusiana na Elie Mpanzu, lakini moja ya swali kubwa ambalo leo tunadili nao ni kuhusiana na Mpanzu kutokucheza dakika 90 licha ya Joshua Budo Mutale kutoonyesha performance kubwa juu ya Mpanzu ambaye amekuja tu hivi karibuni na ana mechi tatu, lakini ameonyesha performance nzuri sana, sio? Sasa jana kocha wa Simba Fadlu Davids amezungumza kuhusiana na sababu hiyo, na aliulizwa Mpanzu atakuwepo katika mchezo wa kesho ambao ndo leo sasa dhidi ya Singida Black Stars, akajibu hivi, na hii hapa ni nukuu yake: tumefanya naye mazoezi kwa muda mrefu, tunajua yupo fit, lakini hana match fitness bado, hawezi kucheza kwa dakika 90, na ukizingatia kuna mechi kila baada ya siku 2, bado kuna safari ndefu ili kuona ubora wake. Tunategemea itachukua michezo 8 mpaka 9 ili kuona ubora wake. Kwa hiyo kocha Fadlu Davids anasema huo ubora ambao Mpanzu uko nao sasa hivi sio ubora wake, labda kuanzia akifikisha mechi 8 mpaka 9 ndipo ambapo atakuwa na ubora zaidi na ndipo ambapo atamchezesha dakika 90. Sasa wanasimba wengi wamekuwa wakipinga sana, hasa kuhusiana na akitoka Mpanzu anaingia ni nani? Anaingia ni Joshua Budo Mutale. Watu wakawa wanauliza maswali mengi, kwani kocha Fadlu Davids anaamua kumwamini sana Joshua Budo Mutale alafu anamtoa Mpanzu? Kwani Mpanzu asicheze dakika 90? Na bila shaka utakuwa umepata majibu kwamba Mpanzu hana mechi fitness sana, ndio maana anacheza kidogo tu ameshatoka, anacheza kidogo tu ameshatoka. Ushanifahamu bana? So ndio maana inakuwa